Haleluya. Yes, tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii aliyotupatia ya kuwepo tena hapa siku ya leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa tunaanza huduma yetu asubuhi, ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuwa ametuwezesha. Tulikuwa tunafikiria sana namna ipi tunaweza tukaanza siku ya leo, lakini namna ambayo Mungu ametupa nafasi ni namna ya kipekee sana. Sasa nataka tuendelee kujifunza mwendelezo wa somo ambalo tumejifunza jana kuhusu kwamba somo linalosema nimepewa nafasi nyingine. Jana nikawa nimeanza kuhusu namna ambavyo mwanadamu ni kiumbe cha ajabu pale ambapo mwanadamu anabadilisha mtizamo wake. Kwa hiyo mwanadamu anapobadilisha mtizamo wake, kuna namna mambo yanaanza kufanyika tofauti na ambavyo jamii ilikuwa inamuona huyu mtu. Kama mwanadamu huyu amefikia hatua jamii haimuoni kuwa mtu wa thamani. Inawezekana ni familia labda haijaona uthamani wako. Inawezekana watu wako wa karibu, marafiki, ndugu au majirani zako hawajaona uthamani wa maisha yako. Lakini huyu mtu sasa ambaye uthamani wake haujaonekana, pale tu anapoamua kuchukua hatua ya kubadilisha mtizamo, ndipo mambo yanapoanza kufanyaje? Kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ni tarehe moja. Ni tarehe moja. Kama mwaka jana haukuweza kufanya ufahamu wako au akili yako ibadilishwe kwa upya, kubadili namna unavyofikiri mambo, kubadili namna unavyotazama mambo. Kwa hiyo tunavyoingia mwaka 2024, ikiwa leo ni tarehe 1, maana yake tumepewa nafasi nyingine ya kuanza upya. Kwa hiyo kama ni kwenye ishu ya kimaisha, wewe binafsi unatakiwa kuangalia wapi ambapo unapaswa ubadilishe mtizamo wako. Kama ni kwenye ishu ya kibiashara, ishu ya kiuchumi, au ni ishu ya ujana wako binafsi, lazima wewe mwenyewe uanze kujitathmini, kuyatathmini maisha yako kwamba ni sehemu ipi hasa ambayo ninahitaji kufanya badiliko la kimtizamo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua asilimia 90 ya watu huwa wanakuja kugundua kwamba thamani ya kitu, huwa wanakuja kugundua thamani ya kitu ambacho walichokuwa nacho baada ya kile kitu kuwa kimeondoka. Nadhani niliongea jana. Sasa ukiwa mtu wa namna hii, maana yake kila siku na kila wakati wewe utakuwa ni mtu wa kujuta tu. Utakuwa ni mtu wa kusema aisee, kama ningefanya kile kitu kwa namna hii nisingefikia hatua hii niliyofikia sasa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuanza na hatua ya kwanza ya kuanza kuyatazama mambo kwa namna ya tofauti, ili usije ukafikia hatua ya kuanza kufikiria kwamba I wish, natamani kama ningepewa nafasi nyingine ya kuanza upya. Sasa nafasi ya kuanza upya tayari umeshapewa. Inawezekana uliharibu, lakini bado tayari una nafasi nyingine ya kuanza kwa upya tena. Tukisubiri mambo yaharibike ndipo tuanze kuanza kwamba aisee, natamani ningepewa nafasi nyingine, ina maana tayari utakuwa umeshachelewa. Na ni vizuri kuishughulikia changamoto yoyote kabla bado changamoto haijafanyaje, haijawa kubwa, kwa sababu changamoto ikiwa kubwa na solution yake huwa inakuwa ni kubwa pia, inahitaji nguvu kubwa kuitatua ile changamoto. Unavyoiona changamoto imeanza kutokea mapema zaidi, ukinotice ile changamoto, anza kuishughulikia mapema ili ile changamoto isije ikaenda ikawa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mfano, nitolee mfano wanafunzi ambao wanaingia darasani. Wanafunzi akiwa anaelewa kwamba baada ya miezi 3 nina mtihani, sio? Alafu huyu mtu anajua kabisa asiposoma anafeli. Sasa asiposhughulikia ile changamoto mapema, ina maana atafikia hatua miezi 3 itakuwa imeisha, alafu hawezi tena akakava yale mambo kwa miezi mingapi? 3. Atatumia nguvu kubwa sana zaidi ya watu ambao walishughulikia yale mambo mapema. Siku zote ukichelewa kushughulikia jambo fulani mapema, haijalishi ni jambo la kimahusiano, mahusiano ya familia, mahusiano yako na Mungu, haijalishi ni kwenye issue ya maisha yako, ukishindwa kulishughulikia jambo lolote mapema, linapofikia hatua mbaya zaidi, at the peak stage, huwa inahitaji nguvu kubwa kuweza kuishughulikia ile changamoto ambayo inakuwa inakusibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. So unapopata nafasi ya kuanza upya, usirudie makosa ambayo uliyafanya hapo mwanzo. Of course, mara nyingi sisi wanadamu tuna ule moyo wa kusema kwamba unapokuwa umekosea unaomba radhi, kukiri kwamba ulipokosea hautarudia tena. Lakini kuna mambo ambayo yanayakabili maisha yetu sisi binafsi, si ndio? Unapokuwa umekosea hauna mtu wa kwenda kumwomba msamaha. Issue ni kwamba wewe unapojitia moyo kwamba of course nimekosea hapa, so nataka kuanza tena, uhakikishe kile kitu ambacho umekiamua, umekiadhimia kiwe na ukweli ndani yake. Unless otherwise utakuwa ni mtu ambaye kila siku unasema nimefanya kosa hili mara ya kwanza, nijitahidi nisifanye tena, alafu mwisho wa siku unafanya tena kwa mara nyingine. So when you get another chance, don't repeat the same mistake. Unapata nafasi ya kuanza upya, usirudie makosa ambayo uliyafanya hapo nyuma. Sasa kuitumia vibaya leo yako kwa kufikiri kwamba kwa kuitegemea kesho ni kujisahaulisha kwamba hata siku ya leo tulivyokuwa jana tulikuwa tunaita siku ya nini? Ya kesho, si ndio? Ina maana tulivyokuwa jana tulikuwa tunasema tarehe 1 kuna kitu fulani nitafanya. Kwa mfano tarehe 1 watu wengi huwa wanaandaa malengo yao ya mwaka tarehe 1 kama hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sasa kuna mtu labda alisema tarehe 1 nitaanza labda kufanya kitu fulani. Kama ni biashara nitaanza kufanya kwa uzuri zaidi. Labda tarehe 1 matumizi yangu ya fedha nitahakikisha yanakuwa vizuri, situmii zaidi ya ninachokiingiza. Au mahusiano yangu na watu wengine, na majirani zangu, mahusiano yangu na marafiki zangu, ikifika tu tarehe 1 nitahakikisha na kuwa mtu wa tofauti. Mwisho wa siku tunafika tarehe 1, mtu anasema no, nitaanza tarehe 2. Kwa hiyo kuitumia vibaya leo yako ni kujisahaulisha kwamba hata siku ya leo tulikuwa tunaiita kesho. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya siku ya leo, unapopewa nafasi ya siku ya leo ni vizuri zaidi ujitahidi kuitumia siku ya leo ipasavyo. Usije ukawa ni mtu ambaye unahairisha hairisha mambo kila wakati kwa kusema kwamba kesho nitaanza, kwa sababu muda haukusubiri. Mwaka jana ulikuwa na miaka 29, sasa hivi una 30. Mwaka jana ulikuwa na miaka 15, sasa hivi una miaka 16. Ulikuwa na 24, una 25. So muda unaenda, muda unaenda, muda unaenda. Sasa muda unavyozidi kwenda ndivyo majukumu yanazidi kufanyaje? Kuongezeka. Nadhani nimewahi kusema ile rules ya Daniel Amen kwamba mwanadamu kuanzia miaka 19 mpaka 39, 18 mpaka 39 ni umri ambao mtu huwa anaogopa kufanya mambo fulani kwa sababu anawaza kwamba watu watanionaje. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kitu ambacho unakifanya haupendi kukifanya, lakini unaogopa kuacha kukifanya kile kitu kwa sababu unawaza no, nikiacha familia yangu itanionaje? Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna watu wanachaguliwa watu wa kuoa wenye umri wetu kama sisi na wazazi wao, lakini mtu anashindwa kukataa kwa sababu anawaza nikikataa familia yangu itafanyaje? Itanitenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, siku moja mimi mama yangu akanipigia simu akaniambia, kaka yako simuelewi, amebadilika kabisa. Si huyo mwanamke alioa ndo anamshauri ujinga. Nikamwambia mzee, mama, mbona nyie ndo mlimchagulia mke brother yangu, vipi tena? Sasa hata kama tulimchagulia ndo amuongoze kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana kuna wakati unashindwa kufanya maamuzi kwa kuogopa kwamba watu wanaokutazama au watu wako wa karibu watakufikiria vipi. Sikia nikwambie, namna unavyoyatazama mambo ni tofauti kabisa na anavyoyatazama mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hapa palikuwa ni kirabu, lakini sisi pamoja na kwamba palikuwa ni kirabu, ila sisi tumeona ni sehemu ambayo tunaweza tukaitumia kufanya transformation. So kuna watu ambao tulijaribu kuwashirikisha kwa wanatuambia pale ni padogo, lakini jana tumepanga viti 80 vimepelea viti 5, sio? So viti almost 75 vimeenea huko. So kwa kwanza panatosha kabisa kufanya nini? Transformation. Sasa usipoelewa kwamba namna unavyoyatazama mambo ni tofauti na wanavyoyatazama mambo hayo watu wengine, utakuwa ni mtu tu wa kuogopa kufanya. Sasa umri wa kuanzia miaka 40 mpaka 59 ni umri ambao mwanadamu yeyote akishafikisha umri huo, kwa sababu umri huo mara nyingi miaka 30, kuanzia 30 mpaka 49 mtu anatakiwa awe ameshaoa, si ndio? Kama sisi anatakiwa mtu ameshaoa, Labda kama ulikuwa umepanga uhakikishe unakaa kwako ili watoto waishi maisha wakiwa kwao. Kama ulikuwa una watu wanakutegemea, ndio muda simu zinaongezeka. Dada zako huko wameshapata watoto, wadogo zako wameshapata watoto, naomba unisomeshee mdogo wangu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ukifikia umri huo, alafu sasa mambo yako bado hayajakaa vizuri, huwa tunachanganyikiwa. Huwa tunachanganyikiwa. Hivi kwa mfano umeandaa sherehe, alafu bajeti yake ni 2,900,000 labda. Alafu bado siku moja, alafu wewe una 1,900,000, bado milioni 1. Akili yako wewe inakaaje? Kuna muda unawaza, huwezi ukapata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata usingizi, yaani unakuwa unawaza nitafanyaje? Na nimeshasema lazima tufanye, tumeshawalika watu kutoka mbali. Unakuwa ni mtu wa stress na mawazo mengi. Muda mwingine unashindwa mpaka kula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwisho wa siku mtu ana develop vidonda vya tumbo, ulcers. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya maandalizi mapema. So tunaposhindwa kufanya maandalizi mapema, tuwe tuna uhakika kwamba hata huu mwaka 2024 tutakuwa hivyo hivyo kama ulivyokuwa mwaka 2023. Badiliko lolote ili litokee, lazima hatua ya kufanya badiliko ianze na mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ili nifike kule mwisho, lazima niamue kupiga step moja. Nikipiga step ya pili, mwisho wa siku nitajikuta nimefika wapi? Pale mwisho. Lakini nikisimama hapa, nitaendelea kubaki hapa hapa. Na kutakucha nikiwa hapa hapa, usiku utaingia nikiwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusiwe watu ambao hatuelewi nini ambacho tunatakiwa kufanya kwenye maisha yetu, kwa sababu itafikia hatua tutajuta. Na haitatuaffect tu sisi, ita affect mpaka vizazi vyetu. Kwa nini? Kwa asilimia kubwa tuko hivi tulivyo leo kwa sababu ya wazazi wetu. Yaani hiyo haipingiki. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kama wazazi wetu wangekuwa na uwezo wa kutupeleka Marekani mwaka mpya huu, sasa hizi tungekuwa tuko Switzerland huko tunakula bata na watu wengine na watumishi wa Bwana, tunamtukuza Mungu tukiwa kule. Lakini tuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu misingi hawakuitengeneza wazazi wetu vizuri. Waliweza kwa sehemu yao. Hatuwezi tukasema hawakutengeneza vizuri, wao waliweza kwa sehemu yao. Na ulimwengu waliokuwa wanaishi wazazi wetu miaka hiyo ulikuwa sio ulimwengu wa taarifa, ulikuwa sio ulimwengu wa teknolojia. Sisi vijana tupo kwenye ulimwengu wa teknolojia. Hasa watoto wako wakija kulaumu kwamba baba alikuwa mpuuzi, usije ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusema kijana mmoja akasema, ila mama alikuwa mjinga sana. Kweli akakubali kuolewa na baba. Singeolewa hata na nani na Diamond huko, sasa hivi tulikuwa tunakula bata, tuko kwenye Wasafi tunarushwa huko kwenye channel. Bwana Yesu asifiwe. So kuna muda ambapo utayajutia maisha yako kama hautoelewa kuutumia muda wako ulionao sasa na rasilimali ulizonazo sasa vizuri. Mimi naweza nikakuashua kitu kimoja. Ndugu zangu, naweza nikawashua kitu kimoja. Ukijitahidi kuwekeza kwenye kubadilisha mtizamo kwenye kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako, ninaweza nikagarantii kwamba utafanikiwa tu. Yaani lazima. Yaani hiyo haipingiki. Yaani ukibadilisha mtizamo, mambo yako yanafanikiwa. Yaani hiyo iko hivyo. Kwenye chochote unachokifanya, unajua hatujachelewa. Hakuna mtu ambaye amechelewa. Kwa mfano, kuna bibi mmoja alikuwa anasikia taarifa ya habari. Huyo bibi alikuwa na miaka almost 65. Alipokuwa anasikia taarifa ya habari, akasikia wakawa wanahamasisha wazee kuhusu kufanya mazoezi kwenye ile taarifa ya habari. Kwa yule bibi akasema, kumbe na mimi naweza nikafanya nini? Nikafanya zoezi. Bibi yule akaanza kufanya zoezi, akawa anaendelea kufuatilia kile kipindi. Kile kipindi wakawa wanasema wameanzisha mashindano ya wazee kufanyaje? Kukimbia. Bibi akasema, bwana mimi naweza, ila kabla sijaenda kwenye mashindano hebu niendelee kufanya zoezi. Kwa yule bibi akawa anaamka asubuhi anakimbia hata kilomita 1, anarudi amechoka. Anaamka tena asubuhi anakimbia, mwili mwisho wa siku ukazoea. Baada ya muda akasikia kuna mashindano ya wazee wenye miaka 60 mpaka 65, na yeye ana miaka mingapi? 65. Akaenda wakakimbia, wakakimbia, yule bibi akawa mshindi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bibi akatangazwa, akatangazwa, yakaandaliwa mashindano mengine ya miaka 60 mpaka 70. Bibi tena akawa mshindi wa kwanza. Mwisho wa siku yule bibi akafahamika the whole world, dunia nzima.
Ilianza na kubadilisha mtizamo. Hasa kama bibi wa miaka 65 aliweza kubadilisha mtizamo na maisha yake yakawa ya tofauti, what about us ambao hata hatuja approach 40? Lakini inawezekana ume approach 40 wewe ambao unanisikiliza, lakini bado una nafasi ya kuanza upya, haujachelewa. Mtu yeyote akiamua kubadilisha mtizamo, mwaka mmoja unatosha kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongea hapa, tunaendelea kuhamasishana, kukumbushana kwamba ni vizuri kuitumia nafasi ambayo tunayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasaikolojia wanasema tabia ya mtu inajengwa ndani ya siku 21. Ndani ya siku 21. Kwa mfano, unapoamua kutaka kutengeneza tabia fulani, inatakiwa uhakikishe unafanya in a consistent basis. Yaani unafanya pasipo kuacha ndani ya siku 20 ngapi? 21. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano labda wewe unataka kuanza kusikiliza audios za kuhusu mahusiano, si ndio? Kwamba unataka wewe mahusiano na mpenzi wako au na mtu wako wa karibu au na familia yawe positive, au unataka mambo yako ya kibiashara au kwenye masomo yako yawe vizuri, ukataka wewe unasikiliza preaching za watu. Ukifanya kile kitu ndani ya siku 21, kile kitu kinajengeka kuwa tabia. Hautahitaji mtu aje akukumbushe, bwana, sasa hivi nataka usikilize. Na utajikuta tu ikifika muda fulani ambao ulikuwa umezoea kufanya kile kitu, mwili tu unakusukuma kwenda kufanya kile kitu. Sasa tunatakiwa kuelewa kwamba tabia mbaya ni rahisi kuziacquire, lakini ni ngumu sana kuziondoa. Lakini tabia nzuri ni vigumu sana kuzipata, lakini ni rahisi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hicho kitu. Ukianza kudevelop tabia mbaya leo ukaanza, uwe na uhakika kesho utafanya. Ikifika siku 21 ukawa umeidevelop ile tabia, ni vigumu sana kuiacha kama ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Uchunguzi ulifanywa ambao unaonyesha kati ya matajiri na maskini. Wakasema matajiri na maskini hakuna kitu wanachotofautiana, kwa sababu wote wana masaa 24. Lakini kinachowatofautisha, yani majukumu ambayo wanayafanya matajiri, hata maskini wanaweza wakayafanya. Kinachowatofautisha ni kwamba watu waliofanikiwa wanaheshimu kwenye kuyafanya mambo ambayo hata mtu mwingine anaweza akayafanya, lakini wanajitia nguvu kuyafanya kwa sababu wanajua wasipoyafanya watakuwa na maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwani hakuna mtu ambaye hajui kwamba kutumia fedha ovyo utakuwa maskini? Hakuna mtu ambaye hajui? Maskini hajui? Anajua, si ndio? Hey, lakini utakuta mtu amepata 10,000 anatumia yote, alafu anasema Bwana, mwaka 2024 ni mwaka wa mafanikio kwenye maisha yangu. Are you serious? Lakini watu wenzetu waliofanikiwa, akipata 10,000 atajitahidi kwenye 10,000 ile atumie kidogo, awekeze kitu ambacho kitamsaidia baadaye. Haleluya. Niliwahi kuuliza hili swali kwenye Bible study kule. Hivi mmewahi kuona Mo Dewji ameposti picha labda yuko sehemu fulani amepata chakula buffet kubwa? Mmewahi kuona mahali? Mimi sijawahi kuona, labda inawezekana kuna watu wamewahi kuona. Lakini sisi leo tu ukifanikiwa kula kitimoto kilo 2 iliyorostiwa na ndizi, status ya kwanza jioni, amini mwaka mpya huo. Jioni tena ukapata mayai labda na sausage na nini, unapost jamani, mwaka mpya huu umeanza vizuri. Yesu asifiwe. So maskini wengi au watu wa hali ya chini, labda niongee hivyo, tunaishi maisha ya kutaka kujionyesha. Wanasema mtu ambaye anatumia muda mwingi kuwekeza, kujiwekeza, yani oh my God, how should I put it? Yani mtu ambaye anatumia muda mwingi kujifanya yeye awe valuable sehemu ambayo watu hawamuoni. Sawa? Yaani ukishajiona wewe mambo unayoyafanya, una put effort na watu hawakuoni, huko katika mazingira ambayo haujionyeshi kwamba watu, uwe na uhakika wewe ni mtu ambaye unakwenda kufanikiwa sio muda. Lakini watu ambao wanataka wajionyeshe kuwa kwamba ni wa thamani kwa nguvu, hawa watu huwa hawafanikiwi. Watu waliofanikiwa Mambo yao wanafanyaga chini chini. Unakuta tu leo ameibuka, hii huyu jamaa amejengaje nyumba hii mwanangu, mbona hatukujua hivyo? Lakini watu ambao wanapenda kujionyesha, akianza kamsingi, Bwana ametenda mwaka 2024, akipandisha ngozi tano, aisee Mungu ni mwema. Facebook, oh my God. Sasa huwa wanaandikaga, anaposti picha na yeye anajiselfie, afu pale chini anaandika God did. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema watumishi, fedha yani katika kitu ambacho hakipendi kelele ni hela. Ndio maana benki, sauti ya mwisho kabisa utakayoisikia ya ile mashine inahesabu, lakini hautasikia hata mziki mule benki. Kwa nini? Hela hazipendi kelele. Sasa wewe unaweka 10,000, wewe Kevi uko wapi mwanangu? Haya mwanangu nimebongoa. Hapo mwanangu una shilingi 10,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi huu mwaka 2024 tuanze kufanya badiliko kwenye maisha yetu ili mambo yawe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So unajua it was easier for God to deliver Israel from the hand of Pharaoh than to deliver Israel from their mind. Kwa hiyo ukisoma vizuri Biblia utaona wana wa Israeli walitumia miaka 40, si ndio? Kutoka kule kwa Farao kuelekea nchi ya ahadi. Sawa? Lakini walitumia siku ngapi kutoka kwa Farao? Haifiki hata mwaka. Bwana Yesu asifiwe. So muda ambao Mungu aliwatoa kwa Farao ni mfupi sana kuliko muda ambao Wanaisraeli walitoka kwa Farao kwenda nchi ya ahadi. Kwa nini? Mungu alikuwa anafanya transformation kwa lazima. Ndio maana unaona kuna watu ambao hawakufika kule nchi ya ahadi. Kwa nini? Hawakuwa tayari kuwa transformed. Kile kipindi kilikuwa ni kipindi ambacho Mungu alikuwa analazimisha, yani lazima tufanye. Unamuona Noa akamezwa na samaki. Ni nani Noa eh? Yes, akamezwa na samaki ili mwisho wa si Noa, si ndio? No. Yona, yes, Yona akamezwa na samaki ili mwisho wa siku atishiwe tishiwe mule aende akafanye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni Mungu anapiga mpaka unapigwa hata na mjeredi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akapigwa upofu. Anakubali kutii. Haleluya. Lakini sasa hivi mtumishi haupigwi upofu, haukatwi mguu wala umezwi na samaki. Haleluya. Utapitia changamoto mpaka mwenyewe hii dunia ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nataka kusema kwamba usipokubali kufanya transformation, Bwana Yesu asifiwe, utatumia muda mrefu sana kupata kitu ambacho unataka ukipate. Ndivyo kilichotokea kwa wana wa Israeli, kwa sababu hawakuwa tayari kuwa transformed, wakatumia muda mrefu sana kuelekea nchi ya ahadi. So ni vizuri zaidi kujianza kujitransform, kubadilisha namna ambavyo unayafikiria mambo ili iwe rahisi kuyafikia mambo ambayo unataka kuyafikia. Haleluya. Ni vizuri ujitese kwa muda mfupi, lakini ukiwa unajua baadaye nina uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho nitataka kukifanya na nisirudi kule ambako nimetoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni heri zaidi kuelewa kwamba maisha yetu sisi tusipoamua kutake our own responsibilities, hakuna namna tutafika kokote. Kwa hiyo ni vizuri kukubali kuchukua majukumu, kuchukua uhusika wa moja kwa moja wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndiye badiliko au ndiye sababu ya badiliko kwenye maisha yako. Usipofanya hivyo, kila mtu atakuona kuwa wewe ni wa kawaida. Na ukishajiona wewe kila kitu unachokifanya watu wanakisupport, ujue hauna mahali unaenda. Yaani ukiona tu kila kitu, mara familia yako wewe wanakusupport, wewe unafanya hichi, marafiki zako wanakisupport, ujue hauendi mahali. Hakuna kitu kirahisi duniani. Brother huyu tulikuwa tunahangaika kutafuta sehemu ya kuchimba. Huyo mzee tulikutana naye anasema mkiwa na mimi msijali, mtapata tu maeneo ya kuchimba. Bwana Yesu asifiwe. Shimo hili hapa chimbeni, nasoma sijui nasoma sana ili duara. Nikamwambia brother, mbona tunapata vitu kwa urahisi kwamba sisi tumeokoka sana kuliko wengine hao? Lakini mwisho wa siku hatukupata chochote. Lakini ukishaona Kitu ambacho unakitaka, unakitafuta, unapitia I mean, unapitia disappointments nyingi, ujue kuna mahali unaenda ndugu, mahali ambako unaenda sio pa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. On the way to yeses there will be no's. Haleluya. So don't be discouraged by no's because yes is very close to you. Unapoona watu hapana hapana zinakuwa nyingi, ujue yes is very close. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Brother alikuwa ananiambia ukimapproach msichana kwa mara ya kwanza ukamwambia dada nakupenda, akakukataa, ujue amekukubali. Kwa nini? Lazima ataenda kukaa, ataanza kufikiria "Hivi yule mkaka ilikuwaje, alipata wapi ujasiri mpaka akaja kuniambia?" Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya wiki unarudi tena, unajua Malikia, si kweli au amfanyage hivyo Marko msema bwana. Bwana Yesu asifiwe. So kama vitu fulani fulani tunaweza tukaving'ang'ania mpaka tuvipate. Sasa kwa nini using'ang'anie mambo ambayo unataka wewe yakufikishe sehemu fulani mpaka uyapate? Bwana Yesu asifiwe. So when you meet destruction, unapaswa kuelewa kwamba you are one step closer to your destiny. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si naongea na mtu. Kwa hiyo kuna wakati fulani lazima upitie changamoto ili uelekee kule ambako unataka kufika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi niombe leo tuishie hapo. Mungu awabariki sana kwa kujitoa na kuwa nafasi ya kuwa pamoja tena leo tarehe 1 tunaendelea. Nadhani tunasubiria hawa ndugu zetu warudi ili tuweke reconciliation vizuri, then ratiba zingine tulivyozipanga kalenda ya mwaka huu tutaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa dhati kabisa, yani kwa moyo wa dhati, I say Brother Malcolm, Mungu akubariki. Yaani Mungu akubariki sana, maana tumehangaika mtumishi wa Bwana. Yaani siku